Lola mtoto wa Whozu pamoja na Tunda ana bahati sana kwa kumpata mama kufikia anayempenda kwa dhati ambaye ni Wema Sepetu. Amethibitisha hilo mara kadhaa, lakini siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 Jumatano hii, Wema Sepetu amethibitisha hivyo tena baada ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya binti huyo na kuandika maneno mazuri pamoja na kushare picha kadhaa katika siku hiyo. Katika posti ya kwanza ameandika happy second mami yangu, Mami Wema loves you to the moon and back sweet girl, na akamtag hapa. Comments za watu mbalimbali, kwa mfano Wema, your name tells it all, you are a great woman. Wema, soma message yangu, inasema na kuombea kila siku kipenzi changu, ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ipo siku Mungu atakupa hitaji la moyo wako baby. Nyie mnaye mkashifu, ipo siku Allah atampa wa kwake, mje mshike na haya, hamjui maneno yenu hayana mipaka, utadhani nyinyi ndio mnaumba watoto. Mwingine anasema Wema, this is beautiful, huenda maombi yako uliokuwa unaomba siku zote Mungu amekujibu kwa namna hii, amekupatia familia, nao hope soon mtaongeza baby boy inshallah. Mungu usikaie maombi na kuombe umpe Wema Sepetu mtoto. Mungu wangu, sisi wakosaji mbele zako, ila utusamee Baba makosa yetu. With all the negative comments from people, it's really sad and inhumane. Is it bad to love, care for another person's child? Just because God has not blessed her with her child doesn't warrant other people to be this hostile towards her. Please do what you do and ignore the haters. So huyu anaeleza kusikitisha kwake na maneno ya watu ambao wanamkejeli Wema kwa kuonesha upendo huu kwa binti wa Whozu. Siku moja isiyokuwa na jina utazaa, nasema utazaa Wema wangu, Mungu sio mwanadamu ajute. Siku utakayozaa nitafurahi sana kwa kweli. Allah hakujalia watoto wengi, amin. So wengi wamekuwa wakishare hivyo. Posti ya kwanza, ya pili hii hapa, ambapo anaandika tu Lola's Day na picha kama hizi ni mbili amezishare hapa. Tabasamu kama unavyomuona Wema Sepetu. Wema, kwa huu upendo nasemaje, nitafunga kwa ajili yako. Mungu akujalie na wewe mlioko tayari kufunga nyosheni mkono. Reprise iko 70. Kama mitunda na katoto kangu kanapendwa hivi, ningeweka zangu mguu juu hata sio wazi. Ipo siku isiyo na jina, inshallah Wema, Mungu atakupa hitaji la moyo wako. Kuna tofauti kati ya mama wa kambo na step mother, tuelewane hapo. Lola shikamo, Whozu tulia basi jamani, mwe mpaka naogopa udada vile anakujali alafu umkoroge. Whozu usije ukamwacha ubinti tokuroga. Jamani jamani, muujiza wa kubeba mimba kwa huyu dada utokee tu, maana mpende mwaya watu wananongwa sana. Umpende mtoto wa kambo, shida umchukie shida, enjoy baby, na Mungu atazidi kuwabariki nyinyi nyote. Posti ya pili hiyo, ya tatu hii hapa, ambapo anampandisha hapa Lola kama anatakulia hivi. Mambo ya kushushana kwenye bembea ndo kitu aelewi. Okay, alikuwa anamshusha kwenye bembea then analia, hataki kushushwa. Lola, na ukawe ufungua kizazi cha mamako Wema Sepetu, uitwe dada, amen. Huyu mtoto akafungue kizazi cha Wema family kamilike, and God will give you yours very soon. Ukiwa na roho nzuri, Mungu akuache hata siku moja, una kitu utafika mbali sana chimama. Huyu dada jamani, siku Mungu atamfuata, atamfuta machozi na kumpa furaha ya mtoto. Ana moyo wa wema kama jina lake. Kiukweli unaleta raha kuona hivi. Mungu sikia kilio cha fans wa Wema, unajua tunachokiomba na tunajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, maana huchelewi wala huwahi, unakuja kwa wakati na majira yaliyo sahihi. Amen. Wewe dada ukifa uozi mai wangu, yani ukipenda unapenda kweli. Hadi Lola anajua kuwa anapendwa. Ishi sana chimami. Jamani Lola ka but I like the way unavyokapenda. Una upendo mno tena wa dhati kutoka moyoni, yani hauigizi hata kidogo. Mpaka na kuombea kila siku ninapokuwa kwenye msala, ala kupe zawadi ya mapacha huu mwaka inshallah. Wema wangu unavyopenda Allah ndiye anajua. Manunu akiona hizi picha anaumia, acha tu kajaa replacement, hawezi tu kusema lakini anaumia. Mwingine anasema happy birthday sweet Lola. Mungu mkumbuke huyu dada, ufungue viungo vyake vyote vya mwili vinavyozuia kizazi chake. Whozu ukimwacha Wema utapata laana, maana ni ngumu kumpata mwanamke kama huyu mpenda watoto hivi. Ukipenda boga penda na ua lake. Ukasema hivyo, Wema nitamuita mwanangu hili jina. Hii inapendeza sana. Happy birthday to baby Lola. Mungu afungue tumbo la dada Wema apate wake, sio kwa upendo huo.
Amekuja kuweka posti hapa saa nyingine vile vile ambayo inamuonesha yeye mwenyewe akiwa amepose katika hiyo sehemu ya birthday ya Lola, alafu akaandika sasa kushukuru yale maneno ambayo waja mashabiki wamekuwa wakimwambia kumpa moyo. Maombi yenu ni mengi na makubwa sana. Mi naomba niseme tu asante, nawaza tu kwa mbali ndo Allah akasikia maombi yenu na kutenda jambo. Uwi. Mi sijui bana. Lakini mbali ya yote moyo wangu umejawa na furaha nyingi sana. Sina kikubwa cha kusema, basi ninacho. Sina lolote maskini ya Mungu, ila nina furaha mwenzenu. Unaweza kukosa vingi, ila Mungu akaamua tu kukufariji kwa namna yake. Faraja hiyo ninayo, alhamdulillah. Mungu nitunzie hii faraja yangu. Kaweka emoji hiyo ibakie tu. Hashtag Lola is two. Neema Ndepanya huyu meneja wake na mtu ambaye amekuwa akidirect movie zake. Amen, amen. Mungu na akakupe hitaji lako Shuna. In Jesus name, amen, amen. Ona, o dada wangu umeandika maneno mazuri. Mungu wetu huyu na imani ipo siku yetu. Diva anamwambia my baby one day. Yes, Wema anafikiri Mungu anajua zaidi. Mashallah, sema looking pretty as always. I'm from Uganda and I pray for this Wema woman to have triplets like I know her personally. I've never seen anyone with her heart, never. Watoto wengine wanakuja ndani ya ndoa, hebu ifunge uone miujiza ya Allah. Na Mungu akatende juu yako. Hakika hakuna jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya furaha zaidi kwenye maisha yako imekaribia. Najua hujawahi kukata tamaa. Mwenyezi Mungu tenda miujiza huu mwaka uishe. Huyu anamwambia Cappuccino Tunda, kitendo cha kumwacha mwanao kuwa karibu na Wema ni kitu kikubwa sana jamani. Mungu akubariki sana. Kusema kweli nimefurahi mno jamani. Wema, Mungu akujalie upate mtoto, na hata kama ukapata pia hukupata pia shukuru. Yani hakuna siku nimeona raha kama leo. Tunda ni mdogo kiumri ila akili kubwa za Mungu wetu sote, na mimi na ni mwema kila wakati. Congrats Wema, na Mwenyezi Mungu akajibu mahitaji yako umuombayo kila siku. Mungu wetu achelewi wala awahi, bali anatenda kwa wakati. Allah ndo kila kitu, atasikia maombi yako, atatenda miujiza juu yako. Hakuna ugumu, hakuna ugumu kwa Mungu. Ya Rabbi, fanya miujiza mja wako huyu, walau na yeye tumbo lake libebe uzao wako inshallah. Wema Sepetu, ipo siku utafuta machozi. Mungu ni mwema, hujibu kwa wakati wake. Wewe endelea kuwa the best stepmom, majibu yatakukuta mbele ya safari. To all the best stepmoms out there, we thank you on their behalf. Huyu dada Mungu amjalie mtoto jamani. Imagine watu wengi hivi tunamwombea hivi. Mungu mwema atakupa hitaji la moyo wako. Hakuna kubwa kwa Mungu, Wema subiri na utaona na waja watashangaa. Alhamdulillah, na Mungu atakubariki kipenzi changu. I love you Mama Lola. When the time is right, the Lord will make it happen. It took me ages to realize this. I'm telling you, my sister, God will fulfill the desires of your heart. He has come through for me. He will come through for you. Huyu pia inaonekana alikuwa na struggle pia kupata mtoto, lakini Mungu amemjalia sasa hivi bila shaka ni mama kutokana na alichokiandika. Faith ndio kila kitu, hauna mambo mengi ya kufanya zaidi ya kuamini tu kwa Mungu anaweza kukupa muda wowote. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi wanampa moyo Wema Sepetu kwa ujumbe huu ambao ameuandika na jinsi ambavyo ana show love kwa mtoto wa mpenziwe Whozu ambaye amezaa na Tunda. Lakini wengine pia wanamsifu Tunda kwamba haoni, hakuna sehemu ambayo amelalamika kama tunavyoonaga baby mamas wengine, usimposti mwanangu, si nini, tumeshuhudia hiyo. Lakini Cappuccino yeye amerelax, au sio, kwamba it's all good, kwamba mama mtoto wake anaweza kuwa na step mom kama hivi na hakuna shida yoyote. So happy birthday kwa Lola ambaye ametimiza umri wa miaka 2.